Hii ni Hero Success Story. Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Tuna topic inasema hivi kwamba namna ya kuwapata watu sahihi wa kukushauri juu ya pesa. Pesa bila ushauri mzuri ni rahisi sana kupotea ikaangamia. Watu wengi walioanza vizuri sasa wamefilisika na hawaeleweki kabisa. Ni watu ambao hawakuwapata washauri wazuri kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala ya pesa, kwenye masuala ya kazi, kwenye masuala ya huduma wanazozifanya. Nataka nikwambie kwamba ili ufanikiwe, ili ufike mbali, ili uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani, pesa ndo kiungo pekee kitakufanya aidha uwe tajiri au maskini. Sasa lazima upambane kwenye maisha yako, upate watu sahihi na watu muhimu wa kukushauri juu ya pesa zako. Ukiwa unamsikiliza kila mtu, marafiki wasioeleweka, basi itakuwa ni ngumu sana kwako wewe kufanikiwa na kuwa mtu bora na wa thamani. Kuna watu au kuna washauri ambao utawapata, wao wanakuambia tumia pesa ikuzoee, tumia pesa. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unaendeshwa na baadhi ya kauli za watu bila kuzifanyia tathmini, basi utajikuta unatumia pesa nyingi na mwisho wa mwisho unakuja kupata madhara na umaskini wa kutupa hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe namna ya kuwapata washauri wazuri juu ya pesa ili maisha yako yazidi kupanda thamani. Kitu cha kwanza au namna ya kwanza ya kumpata ni kujua ni nini unafanya. Maisha yako lazima ujielewe kwanza vizuri, ujue ni nini unafanya, unafanya kwa malengo gani, kwa makusudi gani, na ili upate matokeo gani. Ukishajua ni nini unafanya, utampata mtu sahihi na utaweza kuyasikiliza mashauri sahihi kutoka kwa watu sahihi ili usije ukapotea. Lakini cha pili ni unataka ufanye kwa kiwango kipi? Ili umpate mshauri mzuri wa fedha, lazima uangalie, je, huyo ana viwango gani kwenye maisha? Amefanya nini kwenye maisha mpaka amepata matokeo? Ameweza kutumia mbinu gani kwenye maisha mpaka zimeleta? Ili uweze kumpata mshauri mzuri ambaye atakupa matokeo mazuri, lazima na yeye au amefanya jambo na amepata matokeo. Usije ukategemea kwamba utashauriwa sawa na mtu, lakini je, ana nini? Amefanya nini? Amefanikisha nini kwenye maisha? Angalia hicho kitu, na hapo utapata kiwango kipi unahitaji uwe nacho, na utapata mtu wa kiwango hicho. Lakini cha tatu, unawavutia wakina nani? Ili pesa iweze kulindwa, ili pesa iweze kuongezeka, ili pesa iweze kufanikisha na kutengeneza historia ya kudumu hapa duniani, lazima ujue, je, nafanya hili kwa makusudi gani? Je, nivutie nini kwenye maisha yangu? Nivutie utajiri, nivutie pesa zaidi, nivutie kazi nzuri, nivutie mafanikio, au nivutie watu fulani, wa rika fulani, wa jinsia fulani, wa namna fulani kwenye maisha. Nataka nikupe uhakika, pesa lazima itengenezewe mfereji, na ili mfereji uwepo lazima uwepo wahusika wa kufanya kazi, wahusika wa kuwavutia, wahusika wa kutia moyo, wahusika wa kujifunza kutoka kwao. Maisha yako yanahitaji mahesabu ili ufanikiwe kirahisi. Lakini cha nne, lazima ulete matokeo gani? Unahitaji upate matokeo gani? Uwe na pesa kiasi gani? Au ulete impact gani hapa duniani? Maisha bila malengo na kuhitaji matokeo fulani ni ngumu sana kuzidi kupambana. Watu wengi ambao wamekata tamaa, wamechoka, wameishia njiani, wale watu ambao wamekosa wapi wanaelekea, ni nini wanahitaji kwenye maisha. Ukiwa na kusudi kwenye maisha, ukiwa na kitu unavutiwa nacho kwamba lazima nikifanikishe, ni rahisi sana kukifanikisha na kufika mbali na kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Anza leo kuwa na macho ya pili, kutizama na kuchunguza na kuangalia ni nini unahitaji kwa muda gani, kwa wakati gani, na matokeo gani unahitaji, na hapo ndio utajua ni nini ufanye ili uzalishe pesa, utunze pesa na pesa izidi kuongezeka na upate mshauri ambaye atakufanikisha kirahisi sana. Lakini cha tano na cha mwisho, lazima pambana kuwa na kocha kwenye maisha. Kocha kwenye maisha ni watu ambao wameumbika, wana ufahamu wa hali ya juu juu ya fedha, juu ya uchumi, juu ya maisha na staili ya maisha ambayo ukiishi, basi anakushauri kwamba ukifanya hivi basi utapata matokeo haya. Ukiwa mtu wa sampuli hii basi utaweza kufanya jambo hili. Ukiwa na kocha, ina maana ni kama umepata ufunguo wa kukufungulia dunia. Muda mwingine sisi ubongo wetu inafikia hatua una stuck, hauwezi ukawaza, kufikiria wala kuchanganua mambo, lakini ukiwa na kocha ni rahisi sana.
Kwa sababu yeye anakuwa na ufahamu wa hali ya juu juu ya kile kitu unachokifanya, basi ataweza kushauri, kukupa mwongozo, kukupa mwelekeo na kukuchangia kwenye kujua ni nini haswa kinahitajika ili uwe mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Nataka leo anza kubadilisha maisha yako. Kuna watu wengi ambao walikuwa na ndoto kubwa, wana mawazo makubwa, wana idea kubwa, wana maono makubwa sana, lakini kwa sababu waliwakosa watu washauri wazuri kwenye maisha, wakaangukia kwenye watu wenye washauri mbaya, wakaja wakapotea. Leo ni wavuta bangi, leo ni walevi, leo ni watu ambao wanauza miili yao, leo ni watu ambao wamekosa kabisa mwelekeo kwenye maisha. Lakini leo nataka wewe utoke kwenye kundi la kukosa washauri sahihi, kushindwa kubalance na kuboresha na kutunza pesa zako, uanze kufanikiwa, uanze kufika mbali na uanze kuwa mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana, naona mkifanikiwa, naona mkistawi, naona mkifika mbali na kwa watu wa thamani sana hapa duniani. See you on the next lesson.